Wanaboda wetu, tunajua vile mnaendelea kufanya kazi na baraka zimekuja kiasi ya kutufuatilia katika shughuli ya kuwasafiri wenzetu wateja kutoka mahali pamoja pengine. Twashukuru Mungu. Lakini kama nilivyowaeleza na nilivyowaalika, ni nyinyi ambao mtaendelea kueneza ujumbe ambao utasaidia watu kufuatilia na kutii zile sharti na sheria tumepewa, ili angalau tuweze kuzuia na hata kumaliza hili jinamizi ama janga linalotujia sisi. Ndio maana wanaboda nawaomba muwe wajumbe wa barakoa, nyinyi wenyewe muweze kuzitumia kila wakati, na mnapowabeba wateja mwaulize, tafadhalini, tafadhalini vaa barakoa. Unapokaa pale kwa stage ukingoja wateja, ukiona watu wakipitapita uambie jameni, jameni, barakoa, barakoa. Muwe ninyi mtakuwa wale ambao watakuwa mabalozi wa kufuatilia sheria. Tena naomba, nafikiri yawezekana nyinyi wanaboda muweze kubeba tu mteja mmoja bila kubeba wote watatu wasipokuwa na barakoa. Ni nyinyi ambao mtasaidia kufuatilia ili tusiwaweke hatarini. Ukibeba huyo mteja, beba mmoja, labda utapata pesa mingi kama kawaida, lakini Mungu atakubariki kwa kufuatilia sheria na kusaidia wenzetu ili wasije wakafa na kujipata katika hatari ya kifo. Mimi ni ombi, naomba nyinyi wana boda boda, na waomba, hebu tugeuze mwenendo kidogo, tuanzilie kupunguza wale tunabeba, tufanye hizo trips, lakini labda utakuwa na pesa kidogo mwishowe, lakini utakuwa na baraka nyingi utakapomalizia hizo safari za wateja. Mungu akubariki na akusaidie kufuatilia na kuwasaidia wenzetu, na asante kwa kutubeba na kutusaidia wakati huu. Na muwe mkituambia pale kuna mle yule mtu ana shida, ugonjwa na kadhalika, ili tuweze kuwasaidia. Wanaboda, tupigieni simu, tuambieni pale tuweze saidia. Mungu awabariki nyote. Asanteni sana wanaboda.